Sasa nitamke rasmi kwamba shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2024 zimefikia kilele chake leo tarehe 14 mwezi wa 10 katika mkoa wa Mwanza. Ninawatakia kila la heri katika shughuli zenu za kila siku.
Naitwa Dennis Mnubi Mziba, ni kamishna mstaafu wa vyuo vya kati TAHLISO. Leo niko hapa kuzungumzia juu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, juu ya nini amekisema na kinaashiria nini kwa taifa. Kwanza kabisa ninampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba yake nzuri na yenye kulenga kujenga taifa letu na kuliweka pamoja, hasa akilenga katika miaka 25 ya Mwalimu Julius Kambarage. Jambo kubwa ambalo naweza nikaligusia ni lile alilosema anakutana na vijana kwa pamoja. Kama kijana namshukuru kwa kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Tutampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunamwambia vijana wa taifa hili tuko pamoja na yeye, aendelee kuchapa kazi kweli kweli, na sisi tuendelea kumwombea kwa Mungu amjalie afya njema na kuweza kutimiza majukumu yake kwa usalama. Kwa uongozi wa mama ni uongozi shirikishi ambao unawalenga wananchi wote kuwa pamoja, kutengeneza ile imani ya kwamba serikali ni ya wananchi, lakini serikali si ya watu wachache. Kwa kupitia zile 4R zake tunampongeza na kuona kwamba ni rais ambaye ana maono makubwa na taifa lake analolipenda taifa la Tanzania.
Majina naitwa Neema Nderia, tuko kwenye Mwenge. Mama yetu Samia alikuwa hapa, ametuahidi mambo mazuri na yatafanyika, tuna imani hata tuweza kutuangusha.
Kwa majina yangu naitwa Monalisa Daniel Faustini. Chukue nafasi hii kumpongeza sana kwa maana ametuahidi siku ya leo kwamba atakwenda kuzitatua changamoto zote, hasa hasa za maji, miundombinu, barabara, kiafya na sekta zingine. Kwa hivyo nampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi kwa majina naitwa Daudi Mnyeti, mkaji wa wilaya ya Kwimba. Shukuru sana kwa sababu ameweza kutusokezea huduma za karibu. Kwanza ametujengea shule za sekondari na za msingi. Lakini jambo la pili, ametusogezea huduma za zahanati mpaka kijijini. Mimi kama mzee ninapenda nimpongeze sana kwa mambo yafuatayo. Moja, amekuwa mkarimu sana katika kujali maslahi ya Watanzania.